Baba wa mbinguni, leo tunakuja mbele zako tukiwa na mioyo iliyo wazi. Si kwa sababu tunaelewa kila kitu, bali kwa sababu tunakutegemea hata katikati ya machungu. Kuna nyakati ambapo maisha yanatupiga kwa nguvu isiyotarajiwa, nyakati ambazo machozi yanatujia kwa urahisi, na tunahisi kana kwamba ardhi inatetemeka chini ya miguu yetu. Na ni hapo tunapojiuliza kimya kimya, Ee Mungu, haya yote yanawezaje kuwa kwa faida yetu? Hatusemi kila mara kwa sauti, lakini ndani ya mioyo yetu kuna kilio cha kutaka kuelewa, kilio cha kutaka kusikia majibu kutoka kwako. Tunauliza kwa unyenyekevu, kwa nini haya yanatokea, Bwana? Ni mpaka lini tutaendelea kuvumilia? Je, unasikia kilio chetu kweli? Na wakati mwingine tunatarajia utupatie ramani ya maisha, tuone mwisho wa mateso haya. Lakini mara nyingi hautufunulii yote mara moja. Hutoi majibu ya haraka. Badala yake, unajitoa mwenyewe. Unatupatia uwepo wako, amani yako, upendo wako usioyumba. Na katika fumbo la uwepo wako mtakatifu, tunagundua kwamba huo ndio uzima halisi. Ee Bwana, ni wewe ambaye ni ngome yetu siku ya dhiki. Wewe ndiye anayewaona wanaokuamini kwa macho ya huruma. Huelewi tu machozi yetu, bali unagusa kila uchungu wetu na kila hofu tunayobeba kwa ndani. Neno lako katika Zaburi husema, mtuwie Bwana mzigo wako naye atakutegemeza. Na tunakumbuka kwamba hatukuumbwa kubeba kila mzigo peke yetu. Hatukuumbwa kutembea kwenye dhoruba tukiwa peke yetu. Ndiyo maana leo tunakuletea kila mzigo, kila uchungu, kila swali lisilo na jibu. Baba, tuimarishe tena, tuinue tena, tujaze tena na pumzi mpya. Kwa maana hata tusipoona njia mbele yetu, wewe unajua mwisho kutoka mwanzo. Sisi hatuhitaji majibu yote. Tunachohitaji ni wewe. Wewe uliye kimbilio letu, uliye tulizo letu, uliye nguvu yetu wakati wote. Kwa hiyo leo tunachagua kutokukimbia, bali kukukumbatia katikati ya machungu yetu. Tunachagua kukuamini hata pale ambapo hatuelewi. Ikiwa moyo wako umeguswa na sala hii, andika amina pale chini kama ishara ya imani yako. Tuweke pamoja mioyo yetu mbele za Mungu kwa maneno ya upendo, hata kimya kina nguvu mbele zake. Bwana mpendwa, katika utulivu huu tunakumbuka kwamba wewe si Mungu wa mbali, bali Mungu ukaribu, uliye na sisi ndani ya moto, uliye na sisi katikati ya mawingu mazito. Na hata tunapohisi kama tumefika mwisho, ni hapo unapotuonyesha kwamba wewe ndio mwanzo wetu mpya. Wewe huanza kazi yako wakati sisi tumeishiwa, huku ukiinua nguvu mpya ndani ya udhaifu wetu. Neno lako katika kitabu cha Isaya linasema, yeye huwapa nguvu walio wachovu na huwazidishia nguvu wasio na uwezo. E Bwana, hiyo ni ahadi yetu leo, kwamba si lazima tuwe na nguvu sisi wenyewe, kwa maana nguvu zako hutimilika katika udhaifu wetu. Tunaomba utuimarishe tena katika roho, mwili na nafsi, katika nyakati ambazo tunavunjika kimya kimya, katika wakati ambapo hatuwezi kueleza kinachotokea. Uwepo wako unatosha. Uliyesema, nitakuwa pamoja nanyi hata mwisho wa dunia. Leo tunashikilia ahadi hiyo. Tunakuamini hata katika giza, kwa maana kwako giza si giza. Wewe huona kila kitu na hutendi kwa kubahatisha. Bwana, tusaidie kuishi kwa amani hata pale tunapokosa majibu.
Tusaidie kupenda wengine hata tunapojisikia kutengwa. Tusaidie kukuabudu hata pale ambapo ni vigumu. Kwa maana ibada yetu si matokeo ya hisia, ni mwitikio wa uaminifu wako. Tunaliweka familia yetu mikononi mwako. Uwe ukuta wa moto wa kuwalinda. Uwe kimbilio lao, furaha yao, ngome yao. Uzidi kuwazunguka kwa wema wako. Zungumza nao katika ndoto. Waongoze katika maamuzi yao. Wafunike kwa rehema zako. Popote tunapokwenda leo, kazini, nyumbani, kwenye mazungumzo, au hata katika kimya chetu, tufanye tuwe ishara ya uwepo wako. Watu wakiwa karibu nasi waone amani yako, waone upendo wako, kwa maana wewe unaishi ndani yetu. Bwana, wewe si mwanadamu usilosema uongo. Ulisema na unafanya. Uliahidi na unatimiza. Wewe hutusahau. Wewe huvumilia nasi. Wewe hutushika hata tunapolegea. Kwa hiyo leo tunachagua kuamini, hata tusipoona bado. Tunachagua kusifu, hata tukiwa kwenye kusubiri. Tunachagua kupumzika, kwa maana hatuko peke yetu. E Yesu, tunakupenda, tunakuinua, tunakuabudu na tunasema, wewe umetosha. Wewe ni zaidi ya tunavyoweza kueleza. Ikiwa maneno haya yamekubariki, shiriki sala hii na wengine na uandike chini, utukufu kwa Mungu. Kwa pamoja, tuinue jina lake na tuweke tumaini letu kwake ambaye hahangaiki kamwe.